Bwana, tumeona tambo hizo, tambo za Diamond Platnumz kwamba wasanii wa kibongo bongo ngoma zao za mapiano zinaishia hapa hapa tu Bongo, na hey, mambo ndio hivyo. Unazungumziaje hii?
Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi bado sijaziona piano za kwake zinazoenda mbali. Piano kali ambayo sasa hivi inafanya vizuri ni hii ya Juma Jux, yeye kapigwa kolabo. Piano ipi tena ya kwake ambayo inaenda mbali?
Huoni piano yake?
Mimi sioni piano yake ambayo inaenda mbali. Piano ambayo imeenda mbali ni hii ya Juma Jux, na nilishakwambia katika ngoma ambazo zimeachiwa, hii ngoma ambayo ameachia Juma Jux mapema sana, nikakwambia hii ngoma kali. Yaani ngoma kali sana. Sawa. Kwa ukali wa ngoma ile ukifuatilia Mr. Kitolondo jinsi alivyo, angekuwa ndo wakati wake sasa hivi angekuwa yuko juu zaidi ya pale alipo. So anajiongelea yeye, anaongeleaje yeye wakati sisi ndo mashabiki tunapokea ngoma? Hapa hapa ndani ni msanii mkubwa. Sasa ukienda East Africa kwamba utaniambia ni msanii mkubwa kuliko wasanii wakubwa ambao wanafahamika huko zaidi.
Eh?
Yeye ni msanii mkubwa kuliko wasanii wakubwa huko ambao wanafahamika huko juu zaidi ya yeye. Ni msanii mkubwa kiasi hicho? Hapana, ukubwa nao, ila sio ukubwa wa kutapa. Ingekuwa kutapa huko ndo namna gani wangemtambia watu? Kwani bana leo hawezi kuja akaja akamtambia Simba? Anaweza kumtambia Mr. Kitolondo safi tu, unajua. Lakini tunachoangalia kule kutamba, unatamba katika mazingira gani? Unatamba kwa lipi? Usitengeneze potential fulani ya kwa, yani kwa ajili ya watu waje wa support kile unachokifanya. Hapana. Tengeneza mazingira yako tu kisanaa, wewe fanya kama unaweza, sisi tunakukubali na tutakusupport. Kizuri tutakiona na kibaya tutakiona. Sasa mwisho wa siku kibaya tutakiona sisi mashabiki, tutakwambia hichi kibaya, utapinga.
Anasema kwamba ngoma yake ya Shu imeenda mbali kweli kweli duniani huko.
Ngoma imeenda alipo yeye. Sijui unanielewa maana yangu, kwamba yeye jina lake lilipoishia ndipo ngoma yake ilipo hapo hapo. Yaani tunachozungumzia ngoma, jina lake yeye lilipoishia katika hii dunia, inatakiwa ngoma izidishe jina lake kupeleka mbele ya lile jina lilipoishia. Sasa hivi
Imefika China huko.
Imefika China, kwani China ndo mwisho wa dunia?
Ngoma yangu imechezwa China.
Ndo mwisho wa dunia China.
Anasema Wachina wamecheza ngoma yangu jamani, oneni hiyo.
Hata wewe unaweza ukawachukua Wachina wawili ukawaleta hapa ukawachezesha, ukagonga clip, ukapost, ukaambia nyimbo yangu amecheza China.
Huyu jamaa kawachezesha huyu.
Inategemea yeye amefanyaje, lakini sio swala la kuonekana kisa wamecheza Wachina ndo uzungumzie. Ni point ya msingi cha kuonekana kwamba kisa amefanya Mchina ndo utuaminishe sisi kwamba ngoma yako wewe imevuka sehemu ambayo hapana. Jina lake sisi tunalifahamu, tunalijua, kiwango chake tunakiona, tunachohitaji sisi avuke.
Ngoja kwanza, kawachezesha Wachina ama hajawachezesha?
Yule ni msanii, anaweza akachezesha kiumbe chochote hapa, kwa sababu katika kuchezesha kuna mawili, kuna kutumia pesa, sijui unanielewa, na kuna kumchezesha mtu amependa kitu, na kuna kuichezesha dunia nzima.
Chezeni ni warushe.
Kama umewalipa hela si watacheza? Kwani hakuna, kwani Wachina hawana shida? Si wapo tunao hapa, pengine wanahangaikia maisha. Kama umewalipa pesa watacheza, sawa eh? Hata akimtaka Arnold Schwarzenegger, akimtaka Chuck Norris, sijui akimtaka Dolph Van Damme, sijui na atawachukua kama hela anayo atawachezesha. Kwa hiyo ukionekana wamecheza akina Dolph, akina Van Damme, ndio inaonekana kwamba ngoma yake imevuka dunia. Yes, amewaita waje wacheze, amewalipa. Kwa hiyo mimi hilo alinipi shida, inawezekana Wachina wamecheza, amewachezesha, amewapa hela.
Wewe ni kiasi hiki jamani, chezeni ionekane ngoma imeenda mbali hiyo.
Ndio maana yake. Yaani mwenyewe anaamini ni sehemu ya kutengeneza kiki au promotion kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwachezesha Wachina.
Kwa kuwachezesha tu.
Kumbe hao wanacheza tu hapa, hata ngoma za mdogo wangu Esikide wanacheza tu. Kwani Mchina akikuta hapa nyinyi mnacheza na Esi atacheza, atajumuika. Atacheza, hana muda wa kuuliza hii ngoma ya nani. Na wewe ukienda China umejumuika nao, na wewe utajumuika nao, utajua baadaye mambo mengine.
Ngoma zenu zinaishia nyumbani tu hapa hapa, subirini niandike makala mimi.
Aha, sasa makala gani anataka kuandika? Mimi naisubiri hiyo makala niione. Makala ambayo anataka kuiandika yeye. Unajua Chibu bwana da, yani sijui nizungumzeje, yani mimi namtegemea sana na namwamini, sikufikiria kama atakuwa hivi. Sijui hata nini kinamfanya anakuwa hivi sasa hivi. Amekuwa mtu wa maneno maneno yani.
We.
Yani amekuwa mtu wa maneno maneno kabisa Mr. Kitolondo. Sio mtu wa kazi, yani amekuwa mtu wa taarabu taarabu.
Taarabu.
Sasa achana na taarabu taarabu, yani unajua mimi nafanya mziki au mimi nafanya bongo movie, lakini naweza nikawa naishi mtaani watu hawajui, ila sehemu nyingine wanajua. Kwa nini? Yani sina maana pale ninapokaa ndo nionekane mimi mwimbaji, mimi ndo nafanya hiki. Hapo hapo ninapokaa kuna watu wanaimba, huyo Mr. Kitolondo anasubiri, sijui nani anasubiri, lakini wapo wanajua hivi ni vitu vya kawaida tu. Unajua kawaida, ukifikia muda wako unaenda. Lakini sasa anataka kuvimba, ni kuvimba, ni kulazimisha, yani anataka kulazimisha vitu fulani, tusifikie huko, tutaua sanaa. Mimi namtegemea. Mimi namtegemea yule anaweza kukava kwenye mziki wote katika mazingira ya uimbaji kutokana na ana asili ya udansa, unajua. Sasa siku zote ukishamwona mtu ana asili ya udansa, Ni rahisi sana kufanya mziki wote, iwe takeu, iwe bongo flavor, kwaito, sijui. Yaani kwa sababu ana asili fulani ya udansa dansa. Kwa hiyo ni rahisi kupita kwenye njia yote, lakini sio kwamba uniambie kwamba ngoma aliyoiachia yeye eti imeenda away sana kuonekana. Hakuna, kawaida. Ngoma hii ya Juma Jux hapa ndo ngoma ambayo unaiona sasa hivi inafanya vizuri na imemsogeza. Mimi nadhani ile ngoma hata kama asingewekwa, asingeshirikishwa Mr. Kitolondo, ingeenda tu kwa sababu ngoma kali. Yes.
Ambayo inaonekana wamekopi sauzi.
Ah, nasikia sikia tu, lakini mziki wetu wote ndo tunakopi kwa sababu si hatuna mziki unajua.
Kwamba jamaa wamekopi kwa mwana
Swala la kukopi mziki hilo tusilizungumzie Tanzania, sisi hatuna mziki, bunge letu sisi halijatuhakikishia kama Bongo Flava ni mziki wetu, ule ni mziki wa kopi. Sisi ule mziki ni wa kopi. Kwa hiyo ukiona unafanya Bongo Flava umefanya imefanana na Jay-Z, imefanana na Chris Brown, imefanana sijui na Ne-Yo, sijui imefanana na Davido, ndo mziki wetu tunaukopi. Kwa hiyo kwenye swala la kukopi tuweke pembeni, tuangalie kinachoendelea. Ndo mziki wenyewe tumekopi wote tunaofanya. Sasa hivi wanafanya mapiano. Kwani mziki wa mapiano ni wa kwako? Si mnakopi tena?
Eh?
Kwani mziki wa mapiano ni wa kwako? Piano la Tanzania? Eh? Kwaito la Tanzania? R&B ya Tanzania?
Mbona jamaa anavimba sana?
Ndio maana nakwambia, yani katika maisha yetu ambayo tunafanya tusiwe walimbukeni kwa namna moja ama nyingine, tuangalie namna gani tunatakiwa sisi kwa inspire mashabiki waishi na sisi vizuri kwa kutuamini na kwa kuamini tunachokifanya. Yani isionekane kwamba nafanya mimi ndo nafanya kitu kikubwa sana. Yani yeye anajikuta anafanya kitu kikubwa sana. Sawa, lakini mimi ninachoamini pesa yake ndo inampushi. Sasa hivi Mr. Kitolondo anaishi pesa yake ndo inamlea
Yaani kwamba jamaa anajifanya yeye ndo anafanya mambo mazuri kuliko wenzake.
kuliko wenzake. Yani asilimia kubwa iko hivyo. Ni kweli anafanya mambo mazuri, sipingi. Anafanya kweli, unapozungumzia mziki anafanya kweli mziki, lakini isifikie time ya kufanya yeye anazungumza mpaka kusahau na ambao wanaomkimbiza kusifu mbio zake tu, kwa sababu hata hao wanaomkimbiza tunawaona kabisa yuko nao bene bene. Sasa hajui kesho yake ikoje, asifikie huko, asivimbe kiasi hicho, asivimbe kabisa. Yani mkubwa yule, unajua mkubwa sana, mkubwa kisanaa. Yani napozungumzia mkubwa kisanaa, hata huyo Tembo mwenyewe amesapotiwa na yule, na maana yule ameshamtangulia. Kuna wasanii wengi tu wameshatangulia tangulia au ameshawatangulia tangulia. Kwa hiyo ajaribu kuhisi kabisa kwamba hawa ni watu wadogo na lengo wanataka wawe wakubwa, na sijui ukubwa wao utafikia wapi, na wakishakuwa wakubwa sijui nitaishi nao vipi, ili ajue namna gani ya kuishi na watu. Kuna kesho bro.
Wewe sio kuvimba vimba tu.
Unavimba vile inakuwa sio. Sometimes wale ambao unawaona wewe ni watu wanaokupeleka, kumbe hao ndo wanaokushusha hao hao. Kwa hiyo jaribu kuheshimu, jua kabisa hawa wanaonipeleka ndo wanaonishusha hawa hawa mwisho wa siku.
Kwa mtazamo wako unadhani haya majigambo anayojigamba mshikaji, wasanii wengine wanamuonaje?
Mimi naamini kwa wasanii wengi wa kibongo lazima wamuone tofauti, lazima wamuone kama ni snitch kwa namna moja ama nyingine, ila kutokana na mazingira alionayo Mr. Kitolondo kisanaa, tayari anamiliki media, anamiliki vitu kibao, ana connection kubwa. Watu wengine wanaofia kupotezwa kwa nguvu alionayo jamaa kisanaa, kwa sababu amezungukwa na watu wakubwa. Ukija huku kuna baba, huku mzee Fela, ukija huku sijui kuna nani, ukija huku kuna media. Kwa hiyo tayari wanaona kabisa kwamba hapa tukijifanya huyu mtu kusema hiki na hiki anaweza akatupoteza. Sababu hata mimi kuna siku watu wananijia wanauliza, Kibega wewe unaimba? Naambia yeye naimba. Sasa mbona unamsema fulani? Mbona unamsema sema Mr. Kitolondo na mwenzio anamiliki kitu fulani? Je, ukipeleka kazi yako atacheza? Naambia mimi sifanyi kwa sababu acheze yeye. Mimi nafanya kwa sababu ya maisha yangu, dunia, watu walionizunguka, kwa sababu yeye ni mmoja alafu kuna wengi. Sijui unanielewa? Kuna wengi. Kwa hiyo azingatie kwamba kuna wengi, asiangalie mmoja. Yes.
Bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz kusema kwamba amapiano za wasanii wenzake, yani kwamba amapiano zake zinaenda mbali kuliko amapiano za wasanii waliobaki hawa kibongo bongo. Nikaona nimtafute hapa Kibega. Kibega Rahimu anazungumziaje kauli ya Diamond Platnumz kwamba ngoma zake za mapiano zinaenda mbali kweli kweli, mbali kweli kweli kuliko mapiano za wasanii wenzake. Kwa hiyo tunapiga mastori hapa na Kibega, au sio?
Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, hey, hey. I love you ma, Oh, I love you again. Hey, hey, hey. I love you ma. PTV.